Sumu ilikuwa 538, inazidi kushuka, imebaki 340.
Mm.
Sasa nikasema kama imefanikiwa kushuka, hapo ni anatumia tu vitu vya kawaida.
Mm.
Nikasema nikija kukuona nitakueleza ili na wewe ni nishauri vile vile kama ni dawa ile au kuna namna nyingine ya kuweza.
Mm. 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 Okay.
Mimi siachi kuangalia clip, japo sijamaliza kuangalia clip zako, lakini kila siku naziangalia moja baada ya nyingine, moja na nazirudia,
Mm. Mm.
najifunza mengi sana.
Mhm. Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Leo nilichukua Jumamosi iliyopita, nikaanza Jumapili.
Mm.
Jumapili mpaka Jumapili siku 7, 8, 9, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, siku kama ya 10.
Siku ya 10. Mm. Kuna swali moja sijalijibu. Hakuna swali lingine? Swali lako umesema kama kaweza kuondoa huu mstari hata kutibu
Atakuwa na dawa ya kutibu.
atakuwa na dawa ya kutibu. Ndivyo ulivyosema. Ili mtu awe mgonjwa inatakiwa awe na mistari mingapi?
Mbili.
Miwili. Ili awe mtu mzima anatakiwa na mistari mingapi?
Moja.
Nafikiri utakuwa umeshajijibu.
Pata jibu.
Utajibu.
Na kwenye kuangalia kwenye zile clip kuna clip moja niliona unasemea unaongelea dawa ambayo ni ya wiki 2.
Hiyo najaribu, nimempa mtu mmoja kutoka Shinyanga.
Ndio.
Nilikuwa nataka kumpa rafiki yangu mmoja kutoka Tanga, na nilipompigia akaniambia iko busy atanipigia.
Ndio.
Kuna watu kama 4 hivi au 5 nimechagua kuwapa.
Ndio.
Lakini kwa upande wangu sioni kama kuna ulazima, kwa sababu kwa mfano leo nimempima mama ambaye ameishi na VVU kwa miaka 16.
Ndio.
Siku kama 20 nafikiri na kitu hivi. Mstari uko
Sawa kabisa.
wiki kabisa. Na wewe umesema umetumia dawa siku ngapi?
Siku 10.
Siku 10. Hadi sasa tuna dakika 9 ni negative.
Maana hakuna kitu.
Hebu nizimie feni. Hadi sasa natafuta negative positive hapa sijaipata.
Haionekani.
Kwa hiyo na hakika kama utatumia kwa uadilifu kwa kipindi cha mwezi mmoja na wiki 2, HIV kwako itakuwa ni kitu hakipo.
Ndio.
Kitu ambacho nakiona kwa wengi. Siwezi kubisha sana kwa sababu siko nao, lakini mtapoanza kuzungumza na mgonjwa unaona kabisa kuna matumizi ya dawa hayaendi vizuri.
Ndio. Sahihi.
Sasa yakienda sahihi, jawabu unalipata ndani ya mwezi mmoja au miwili, mtu amekuwa amepona ndani ya siku 10, ndani ya siku 20 kuwa amepona.
Sawa kabisa.
Na kupona ni kama hivyo unasema kuna vitu umeviona vinaendelea vizuri
Ndio.
na majibu yanaonekana yanaonesha matumaini.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo hata tungekuwa tunatibu kwa miaka 2 bado tunahitaji kujipongeza au kupongeza, kwa sababu wenzetu si maisha yote.
Kweli kabisa.
Wenzetu ni maisha yote.
Maisha ya miaka 50, 60.
Sasa ina maana kama umetumia dawa miaka 16, Sisi tukautibu kwa miaka 2, bado hata hivyo tuko juu zaidi ya huyu mtu ambaye
Kabisa kabisa,
kwa mfano wewe umekuja hapa kwa mujibu wa kauli yako, leo ni siku ya 10, kipimo chako kinaonyesha mstari mmoja hadi dakika 10 sasa hivi hakuna dalili yote ya positive.
ndio, na hakuna dalili yoyote ya mstari wa pili.
Sasa unajua watu wanafikiri ni kitu rahisi tu. Nilikuwa naongea na Wizara ya Afya, nitembelea hapa, nikamwambia tatizo ni mtazamo finyu na roho mbaya.
Sawa,
Kukaa unatafakari namna gani unasafisha damu ya mtu. Kama ingekuwa rahisi maprofesa yenu si wangeweza.
ni kweli,
Sio kitu rahisi kama mtu anavyofikiria,
sawa kabisa.
ni kitu ngumu. Ndio maana mpaka leo, na mmoja akasema wakati corona iliingia walisema hakuna dawa, wazungu wameleta chanjo, oh, kumbe chanjo ipo. Sasa una wasomi kazi yao wanafuata upepo, kitu akisema mtu fulani wanakisupport, akisema mtu fulani wanakataa.
Wanakikataa
Sasa inabidi unyamaze tu, kwa sababu ukisema watakutafutia kwa sababu uwezo wao kufikiri ni hafifu sana, mdogo mno, mdogo mno.
sababu. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa mi ni ngumu kuendelea kuyasema haya kwa sababu ndio maana nilipokuja nikamwambia leta kipimo tupime. Mi kazi yangu hapa na rekodi, yani ni evidence kwangu kwa mtu fulani
Sawa, ilikuwa hivi.
nilikuwa hivi.
Sawa kabisa,
Sawa. Ndio maana huwa sipendi maneno mengi, weka kipimo tupime, tuangalie ushahidi ukoje.
sawa kabisa, sawa kabisa,
Kwa hiyo mtu akitumia dawa kwa uadilifu ni muda mchache anapata matumaini.
sawa.
Lakini ukitumia dawa ndivyo sivyo, unajua hata hizi dawa zenu mnazotumia kwa mfano unatakiwa umeze dawa saa 2 usiku.
Ndio,
Ukimeza dawa saa 4 au saa 2 na dakika 10, mashambulizi ya hii dawa yanakuwa yamepoteza target.
ni kweli.
Na unaweza ukafanikiwa na unaweza usifanikiwe, kwa sababu unapokubali kula hizi dawa tafsiri yake ala, naam, unaweza ukanivumilia kama dakika 10 hivi. Okay, asante. Unapokula hizi dawa zenu, lakini ni watu wamfuatilii tu. Brigedia Rupogo wakati anastaafu alisema kabla hujaenda kula ARV, na nukuu, kabla hujaenda kula ARV tafuta kwanza dawa, ukikosa umeshakata tamaa ndio uende ukale ARV.
Sawa
Falsafa yake nini au taratibu yake nini? Maana unapokubali kula ARV, maana yake unaua mfumo wako wa kinga, unabaki na mfumo feki. Maana yake unaondoa spare tile, tile original, unaishi na spare tile.
sawa kabisa.
Na hii ndio sera, sio maneno ya Msigwa, ndio sera ya HIV ukisoma na ndio Brigadier Rupogo wakati anateuliwa na Benjamin Mkapa.
Ni kweli.
Sasa unapokubali wewe kula hizi dawa zenu ambazo mnazila, tafsiri yake unaishi katika mfumo ambao sio. Sasa changamoto kama umeniambia tumbo, changamoto hivi, changamoto hii, unajidhuru mwenyewe kwa sababu ya ujinga wako tu na kutokuelewa nini unachotakiwa kufanya.
Sawa.
Na kama leo mama mmoja kaja hapa kanichekesha sana. Leo kagombana yeye na watu wa hospitali. Kagombana nao. Na lengo la kugombana akasema, wakati mimi nakula dawa zenu nilikuwa nakojoa povu, nilikuwa na vidonda sehemu ya siri, nilikuwa siwezi kutembea, niko hivi. Kawaeleza ukweli, kaambia sasa mimi na miezi 8 sili dawa zenu, nafanya kazi, napika, napakua, nafanya shughuli zangu zozote, lakini kwa nini mnang'ang'ania mimi niwe muumini wenu muda wote wakati mgonjwa ni mimi, sio nyie?
Sawa. Sawa
Halafu mimi nina akili napima, kwa nini wakati nakula hizi dawa zenu naumwa, nateketea, wakati nakula hii niko vizuri?
sawa kabisa.
Kwa nini niendelee kula dawa ambayo inaniumiza?
Ina madhara.
Sasa unajua kuna unapima mazungumzo ya watu, unajua huyu ana uwezo wa kufikiri, huyu uwezo wake wa kufikiri sio rafiki.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwa nini huyu anaweza, tumkwamishe, tuendelee kwa hivi. Sasa naye ananiambia T.R.Msigwa, inaonekana hawa kuna kitu wanapata, kwa nini unaning'ang'anie mimi nifanye hivi?
Mimi ni sahihi kabisa,
Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo
maanake ni maslahi mapana ya kuanzia hao walioko na hao kwenda huko juu kote huko,
sasa kwa hiyo ndio hivyo. Na kinachonisaidia mimi ni kuleta kupandisha hivi vipimo YouTube, kwa sababu aliokuwa Marekani anaona, aliokuwa Zambia anaona, aliokuwa Kenya na nchi zingine anaona, na anaona ukweli, kwa sababu si kitu anaona ni video mimi na rekodi.
anapata sawa kabisa,
Sasa hivi wewe sasa hivi na kuhamisha sasa kwenye dawa, kwa sababu sio mgonjwa tena. Sasa hivi ni dakika 15 ambapo ndio dakika za kipimo, naongeza dakika zingine mbili, ni negative. Kwa sasa unatoka kwenye ugonjwa unakwenda kutumia dawa mara moja. Sasa ukisema mimi nakula ARV au nakula sijui karanga, ni hiari yako, lakini mimi nimeprove negative. Kwa hiyo ni mtazamo wa mtu mwingine.
sawa kabisa.
Mtazamo wako ukisema bwana mimi napenda Huawei, hatuna namna ya kukatalia.
Ah, mimi nilitamani hata kuzi.